Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, hey. Marafiki wamekutenga,
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa.
Kwa upendo tu.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Yeah.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehe, umesamehewa, oh, kwa upendo tu,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah, ndiyo silaha, yeah, kwa upendo, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha, upendo, yeah.
Kwa upendo tu. Sasa, sasa. Sasa, sasa.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Ibrahimu. Ni bebe Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa neema yako. Yeah, Kristo Yesu. Yeah, bebe kwa baraka zako Baba. Yeah, ni bebe Kristo. Yeah, bebe Masia, ni bebe Baba. Yeah, ni bebe. Yeah. Ah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini, kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa.
Na hapo ni kwamba ni wasaa mzuri wa kwenda kuyasikia maneno ya neema kutoka kwa Pastor Caesar Masizi.
Usilie dada, samehe.
Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Habari ya familia yako, habari ya huduma?
Familia ni njema, namshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Neema bado zina za kutosha.
Zinamiminika. Vipi Pastor, hujafikiria kweli tupige live pale Chomoza siku moja? Tupige live pale Chomoza kutokea pale Grace Club. Unajua hilo ni jambo la muhimu sana kulifikiria Pastor, kwamba siku moja pale twende live, yani Chomoza irukie pale.
Yeah. Inabidi tufanye huo mpango. Tutafanya huo mpango.
Au mpaka tumalize yale mambo yetu pale.
Ya kikasa sasa. Hiyo vitu vikienda live lazima vitu viwe vimenyoka, si ndio?
Sio kuonyesha vitu mapungufu.
Usije kufanya?
Siwape vya kusema.
Kuna watu wanakaa ukikaa pale sasa.
Kweli.
Unapunguza kidogo.
Vitu vimenyoka.
Vitu vikiwa vikaa vimenyoka. Habari ya dokta?
Salama kabisa.
Yuko vizuri.
Yuko bien.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Karibu, karibu sana.
Yeah. Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ya siku ya wababa.
Amen.
Happy Father's Day.
Happy Father's Day. Na wababa tupo.
Yeah.
Tunazungumza kabisa mambo ya wababa. Hivyo.
Hivi kuna baba na wanaume.
Wababa nafikiri si wanaume wako ndani ya wababa au
Wababa wako ndani ya wanaume. Wababa ni subset.
wababa ndio wenyewe. Wanaume ndio subset. Au
Kweli? Wanaume ndo wote sisi ni wanaume. Lakini ndani ya wanaume kuna wababa bado.
ila wababa kuna wababa. Alafu kuna vijana.
Kuna vijana tu.
Okay.
Kwa leo ni wababa wanazungumza.
Leo baba
Zungumza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo vijana wazungumze.
leo hapana, watu wache tu.
Wanafanya?
Watu wache. Kuna mambo hawawezi kuyaelewa. Watu wanakimbia kimbia majukumu. Watu wanakimbia kimbia majukumu. Wanatelekeza sijui. Wanaacha watoto watu na mama zao tu. Hawezi kuwa baba.
Anataka atunzwe.
Anataka atunzwe.
Anataka alelewe.
Baba analelewa.
Baba majukumu.
Mungu baba we.
Baba unaangalia.
Baba ina maana yake.
Siku alifundisha mama kwenye relationship. Tukaongea kuhusu baba.
Baba ina maana yake.
Baba ni responsibility, yeah.
Baba ina maana yake. Yaani huwezi kuitwa tu baba. Yaani ukiona wewe basi acha kuitwa baba.
Baba unatunzwa. Wewe utuache, unatuaibisha.
Basi jamani, twende mtumishi kwenye neno.
Jimmy, nakugusa nini? Mbona unaijibu kitu?
Wa baba, mimi nawatetea wale wa baba na wajua. Maana sema kwa wasema wanatelekeza watoto wao, hawajali familia.
Analegeza.
Wako wengi.
Siwezi kuwa baba.
Huwezi kuwa baba hivyo.
Baba ni majukumu.
Huwezi kuwa baba.
Ndio maana
Baba ukisikia makelele nje, ambia mke wako aende, wewe kaangalia nje kwa nini? Wewe unalala ndani unaogopa. Wewe huwezi kuwa baba.
Sasa sasa huyu ataribu siku. Sasa tena kwenye kitu ambacho Mungu amekuongoza kuzungumza leo.
leo ni wasalimu kwanza hawa wanafunzi wa Free Chapel hii kwamba Mungu amewabariki sana, na nitamke tu neema nyingi kwenu na maneno haya yatembee na ninyi katika wiki yote kuanzia leo hivi ninavyozungumza mpaka wiki ijayo tutakapozungumza.
Ndio. Ndio. Mm.
Haya maneno ya neema yawe yamewafunika tu kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Namshukuru Mungu, namshukuru mke wangu kwa kunitunza, kuniangalia vizuri.
Mm.
Nashukuru pia na serikali yetu kuweka mambo yanakuwa sawa sawa. Na nishukuru vile vile Chomoza ya Clouds TV inatuwezesha kuwepo hapa sasa hii. Last week tulijifunza mambo fulani sana. Tuseme kama wiki tatu nyuma tulikuwa tunaongea tu kama shuhuda tu fulani, shuhuda hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kimsingi vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tunavizungumza vilikuwa vinatokea katika namna ya kwamba kuzungumzia kwamba wewe ni nani.
Mm.
Wewe ni nani? Identity, ID. Tukitokea kwenye 14 Yohana, nyumbani mwa baba yangu na makao mengi na vitu kama hivi, tukafikia kwamba nyumbani mwa baba ni wapi na vitu kama hivyo. Tumeongelea vingi, lakini kikubwa zaidi ambacho leo nataka tukizungumze ni tuseme nicho hicho cha ID, uwe ni nani, ambayo kitakupa uwezo na mamlaka ya kuzungumza vile vitu tumezungumza wiki iliyopita kwamba utakachosema kinakuwa. Si za ulifanyaje ukawa unasema vitu vikawa vinakuwa na vitu kama hivyo na nini na nini na nini. Lakini sasa leo wako wengi ambao walituma message wanajiuliza sasa tunawezaje kusema na vitu kama hivyo na vitu vingi, maswali yamekuwa mengi, sijui huku labda mngeshirikisha vile vile.
Mm.
Lakini kikubwa zaidi ni ufahamu tu, mindset, kujua wewe ni nani. Mungu anachotaka kwetu sisi ni kufahamu tu, ni kujitambua tu. Ndio maana ile neno anasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Kitu pekee yake ambacho kinaweza kutuweka huru ni kweli, hakuna kitu kingine, hamna zaidi ya hapo. Na kweli gani? Kweli iko moja tu. Kweli iko moja tu ambayo ndio kweli kubwa kuliko yote, kwamba tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. Kuna wimbo fulani tunaimbaga ule, ni neema ya ukombozi, si ndio?
Mm.
Nimefanyika kuwa mwana. Hiyo ndio kweli, kweli halisi, kweli kamili, kweli iliyokamilika, kwamba tumefanyika kuwa wana na tumehesabiwa haki. That's the truth. Kwamba ukishakuwa mwana kwamba umehesabiwa haki. Kwa hiyo inakuwaje mpaka unakuwa umehesabiwa mwana, na ukishakuwa mwana inakuwaje na vitu kama hivyo. Nikasema leo basi tusome tu maandiko fulani, scripture fulani hivi.
Mm.
Inaweza isiwe ya mbio mbio sana, lakini ni ya kuzungumza tu kama hivi. Tuzungumze kutoka kwa Yohana yule yule ambaye tulikuwa tunamzungumza. Yohana yule yule 14. Yohana 14.
Ndio.
Ambayo hii Yohana 14 in fact
Mhm.
inatokea kwenye Mwanzo. Inatokea kwenye Mwanzo. Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Alafu Mwanzo 1 nafikiri si ngapi pale. Na tufanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu na vitu kama hivyo. Alafu anasema Mungu akamfanya mtu mke na mtu mume.
Mm.
Ili watawale hichi na hichi na hichi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo umfanye mtu kama Mungu. Ukisema mtu kwa mfano wetu, manake huyo mtu atakapotokea huyo mtu awe anaonekana kama Mungu, awe anaonekana ni Mungu. Atakapotokea mtu akimwangalia hivi, Sam, nikikuangalia sura yako niwe nimemuona Mungu kabisa kwamba Mungu mfano. Kwa hiyo akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Wakamfanya mtu mke na mtu mume. Ukumbuke hapo mara nyingi tuna story moja ambayo tumekuwa nayo na ina trend kwenye nani za kisaikolojia kwamba Mtu akaumbwa Adamu, alafu aliumbwa Adamu, Adamu akapigwa usingizi, alafu akalala namna hii, alafu akatolewa ubavu, alafu akatengenezwa, akaumbwa Eva. Baadaye Adamu akainuliwa akamuona Eva. Kwa hiyo Eva akaumbwa baada ya Adamu. Sawa. Lakini ukisoma huku kwenye Mwanzo 1:20 na kitu anasema akamuumba mtu mume na mtu mke. Kwa hiyo yule mtu aliyoumbwa kwa mfano wa Mungu aliumbwa mtu mume na mtu mke kwa wakati mmoja. Akuumbwa Adamu afu baadaye akaja Eva. Akuumbwa hivyo. Yaani uumbaji wa Mungu haukuwa hivyo. Aliumba Mungu, nishawahi kuongea huko nyuma lakini na leo naongea kwa ajili ya faida ya wale ambao huko nyuma hawakuwahi kusikia hichi, kwamba Mungu aliumba mara mbili. Aliumba wanadamu mara mbili. Mara ya kwanza alimuumba mtu ambaye ni mfano wake, mtu mke na mtu mume, mfano wa Mungu kwa sura ya Mungu. Alafu mara ya pili akaja akamuumba mtu kwa udongo ambaye sio mfano wa Mungu. Nikasema kwamba Mungu sio wa udongo. Kwa hiyo usije ukachukulia mtu wa udongo ukasema ni mfano wa Mungu. Hapana. Mimi kwa mfano kuna maneno nasikia juzi tena nilikuwa kwenye msiba. Akawa anasema wewe wa mavumbi na mavumbi unafanya nini?
Tarudi.
Utarudi. Yule mtu huwezi kusema mfano wa Mungu. Mungu sio wa mavumbi. Mungu sio wa mavumbi. Kwa hiyo hawezi kuwa mfano wa Mungu. Ila mfano wa Mungu ulikuwa ni yule mtu wa kwanza aliyeumbwa. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Akamuumba mtu mume na mtu mke kwa mara moja, pap pap wakafanya. Lakini yule aliyeumbwa kwenye Mwanzo 2 ni mtu mwingine kabisa ambaye sio mfano wa Mungu. Ni wa udongo, ni wa matope, ni wa vumbi. Ambao ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza, kwa wale ambao wanasoma Bible, mwingine anasema mbona hiyo mchungaji mbona hatukuelewi reference gani unatumia? Wakorintho wa kwanza 15 ukisoma nafikiri kwenye 42 3 4 5 unakutana na hiyo story. Akazungumzia kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni wa mavumbi na mtu wa pili ni roho wa Mungu atokaye mbinguni. Kwa hiyo wako watu wawili waliumbwa, ni watu tofauti kabisa kabisa kabisa, na wote wako chini ya jua, wanatembea chini ya jua, wanaishi chini ya jua. Hivi tunapoongea tunaweza kustaajabu kabisa, mimi sijui, sisemei sana na wala sinani, kwamba tumekaa tu hapa watatu, lakini kunaweza kuwa na watu wawili tofauti. Inatokana na nini? Inatokana tu na ule ufahamu ulionao. Yaani kuwa nani katika hao watu wawili ni ule ufahamu ulionao. Ndio maana nasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hiyo kweli inakuweka huru kwenye nini? Hiyo kweli inakuweka huru kwenye hali ya mtu wa kwanza aliyeumbwa kwenye mavumbi. Kwa sababu hali ya mtu wa kwanza aliyeumbwa kwenye mavumbi ni mtu ambaye ni mtumwa, mtu ambaye hawezi hatawali, mtu ambaye hana nuru, mtu ambaye ana giza imemjaa na vitu kama hivyo. Huyo ni mtu wa udongo, mtu wa mavumbi, kwa sababu yeye ni wa mavumbi na mavumbini atarudi. Lakini Kristo alipokuja anasema huyu, Wakorintho wa kwanza Paulo anamuita anasema huyu ni Adamu, huyu ni Adamu wa mwisho. Yeye ni roho mwenye kuuisha. Unasikia anapoitwa? Yeye ni roho mwenye kuuisha. Kwa hiyo huyu anapokuja sasa analeta elimu. Huyu roho mwenye kuuisha analeta elimu mpya kabisa ya roho wa kuuisha, ambayo sasa wewe Sam na huyu mtazamaji akiisikia hiyo elimu inamtoa kwenye hali ya utumwa, kwenye hali ya kufungwa na kuwekwa huru. Kwa nini? Kwa sababu ameisikia, ameifahamu kweli. Kwa hiyo nimesema kwamba hiyo Yohana 14 tunayoisoma hapa inatokea kule kwenye Mwanzo. Sasa Yesu anapokuja, anapoisoma hiyo Yohana 14, anapresent kitu ambacho Mungu alikifanya kule mwanzo, anakiwakilisha kabisa kabisa kwamba kiko vipi. Kwa hiyo tunaisoma katika mtindo huo. Mwanzo 14. Dijitali Sam niliona umewasha. Mwanzo 14.
Mwanzo 14.
Tulisoma kule mwanzo, hatutaanza kusoma huko juu. Anasema nyumbani mwa baba yangu na makao mengi, naenda kuandalia mahala, Naenda kuandalia mahala, nikishamaliza nitakuja nije niwakaribishe kwangu.
Kama nisipo nitakuja niwakaribishe kwa
Na tukazungumza kwamba unajua huyu Yesu alienda wakati gani? Alienda kabla ya msalabani, akaenda na akaenda kuandaa mahala. Lakini je, swali likaja, je, alirudi? Anasema ni kweli alirudi. Aliporudi, sasa ina maana aliporudi alisahau kutukaribisha au vipi? Umeelewa? Lakini kama alisema nikirudi nitakuja kuwakaribisha kwangu, lazima kuna mahala ametukaribisha. Ila sasa sisi kwa sababu hatujafahamu kweli, basi hatujajua kama tumekaribishwa. Kwa hiyo ndio nataka tuisome tu hiyo namna hiyo. Na ukifika kwenye mstari wa 4 anasema maneno haya. Sam wa 4
mstari wangapi?
Yohana
14 4.
14:4, Biblia inasema, nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia?
Yeah. Unasikia?
Nyinyi najua mnaijua njia ninapokwenda. Thomaso anasema, sisi hatujui uendako, sisi tutaijuaje njia? Endelea.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Endelea.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Unaona? Kama mngalinijua mimi. Sasa Yesu yani anajiwakilisha yeye.
Mngalimjua na Baba.
Unajua sasa hivi ni poa kwa sababu habari za Yesu kama zimetembea zimeenea sana kiasi kwamba kama ni poa hivi ukisikia haya maneno yanazungumzwa. Lakini kipindi kile Sam haikuwa poa hivyo. Haikuwa poa hivyo eti mtu mmoja tu tena kijana mdogo kabisa wa fundi seremala. Unajua Yesu alikuwa yani mtoto wa fundi seremala. Yaani hata kwenye ule mji ambao anakaa hana umaarufu wowote, hata baba yake. Hana hata ukatibu kata. Du. Afu ghafla yule mtoto wa fundi anakuja anadiriki kuzungumza kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba. Hivi unajua kufuru alikuwa anaiongea. Ila leo tunaiona kama kawaida hivi tunaisikia. Haiko kawaida hivyo. Yesu anadiriki kumwambia na anamwambia yani aliyeniona mimi amemuona Baba. Yaani aliyeniona mimi Yesu amemuona Mungu wa mbinguni. Yaani anamwambia Filipo, unajua nini? Kule mwanzo aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu, in fact mimi ndio Mungu niliyokuja kwa sura yake. Ukisoma Yohana kule mwanzo anasema hakuna aliyewahi kumuona Mungu wakati wote isipokuwa mwana wa Mungu aliyemfunua. Kwa hiyo anasema yani mimi ndio nimekuja kumuonyesha yule Mungu ambaye siku zote tumesoma kwenye maandiko yeye haonekani, lakini leo mimi nimekuja kumuonyesha. Kwa hiyo aliyeniona mimi Yesu
Amemuona Baba.
Amemuona Baba.
Amemuona Baba. Filipo, mbona unaongea vitu vitu hivi sikuelewi? Hebu tusome hiyo taarifa tena.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua, tena mmemuona.
Unasikia hayo makufuru anaongea. Yaani Yesu mtoto wa fundi seremala. Naomba tuondoke kwenye huyu Yesu ambaye tumemjua miaka mingi.
Yesu mtenda miujiza.
Tuondoke huko. Tumjue tu Yesu mtoto wa fundi seremala anasema tangu sasa mmemjua, eti mmemjua Mungu, tena mmemwona. Eti Yesu mtoto wa fundi seremala. Yesu.
Anastahili mawe.
Anastahili mawe.
Anastahili nini?
Mawe.
Yaani hii kufuru ilikuwa sio ya mchezo katika Uyahudi, ni kufuru kubwa kabisa. Aliyemuona huyu jamaa mtoto wa fundi seremala amemuona Mungu. Tena jamaa amesisitiza anasema tangu sasa mmekwisha kumuona. Tangu mmekwisha kumuona nani? Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mmeniona mimi. Huyu jamaa anaongea nini? Hebu tuende mbele.
Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yatosha.
Yesu tunaongea story nyingi sana. Wewe unapotuambia habari eti sisi tumemwona Baba, eti tumekuona wewe tumemwona Baba, achana na hiyo story. Tuonyeshe Baba yatosha. Story itakuwa imeishia hapo. Ushaniona? Story itakuwa imeishia hapo. Kwa sababu sisi tunajua wewe. Afu ukumbuke kitu kimoja. Ngoja unaona, unajua wana huyu wana Yesu anaongea vitu vya ajabu. Yaani katika wale wanafunzi kuna ambao walinyonya ziwa moja na Yesu.
Wadogo zake Yesu.
Hivi imagine wewe mdogo wako yule. Wewe imagine tu mdogo wako yule Pastor nani?
Pastor Matthew.
Matthew.
Pastor Matthew. Si mmenyonya wote. Imagine jamaa anakuja na story hizo.
Naambia dogo. Kuwa mwangalifu. Uchague maneno ya kuongea. Unanunua kesi kizembe.
Unaona? Ndicho alichokuwa anaongea Yesu. Anaongea mbele ya kaka zake. Ambia kwamba aliyeniona mimi amemuona Mungu. Imagine mdogo wako anaongea hivyo au kaka yako anaongea hivyo. Ambia wewe acha hizo wewe, tumecheza wote. Acha wewe, mimi nimekuona kabisa mama akitawaza tawaza hapa afu unataka kuniambia nini?
Alafu unaniambia vitu gani?
Unasema wewe Mungu. Mungu anatawazwa, achana na hizo. Si ushaniona? Kwa sababu Mungu, ukumbuke Mungu wa Wayahudi. Mungu ambaye alipasua bahari. Fikiria huyu anaongelewa Mungu ambaye alipasua bahari. Hiyo haiko poa hivyo. Haiko poa leo tunavyoisoma. Haiko hivyo, yani ilivyokuja mara ya kwanza haikuwa poa hivyo. Ndio maana hata leo inashindwa kubreak vile vile. Kwa sababu haiko poa hivyo. Endelea.
Mungu anakunywa uji.
Eti Mungu anakunywa uji. Ananyweshwa, sio kunywa.
Ananyweshwa.
Ananyweshwa uji Mungu.
Sasa ni tu ameshiba muda siku zote.
Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe usinijue Filipo?
Unasikia? Aliyeniona mimi.
Aliniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
So, endelea.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Haya maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Endelea.
Ni sadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Unasikia? Anaongea habari ya mimi ndani ya Baba na Baba huyu ndani yangu. Anaongea habari ya sababu kuna hesabu fulani tulikuwa tukisoma wakati ule, nachora hivi duara namna hii chafu, kuna duara lingine namna hii inakuwa kama limefungana namna hii. Zilikuwa zinaitwaje zile hesabu?
Nishaisahau.
Seti.
Seti.
Hesabu za seti.
Seti. Sawa, seti hii na seti hii.
Seti
Sawa. Lakini seti hii na seti hii zikija zikifanya hivi inaitwaje hii?
intersection.
Intersection.
Si ndio?
Hii inakuwa ni subset ya seti A na seti B.
Subset. Umeona? Yaani huyu mtu anaongelea kwamba unajua nini nyinyi mnajua ninachoongea? Unajua kuna mimi hapa, alafu kuna baba. Hawa ni wawili. Lakini hawa wawili hawa wamekuwa mmoja. Huyu ndani yake na huyu ndani yake. Msadiki ya kwamba mimi ndani ya baba na baba yu ndani yangu. Unasikia hiyo sasa theory anayoileta Yesu. Analeta muunganiko wa yeye Yesu, mtoto wa fundi seremala anayenyweshwa uji, ambaye wakati yuko mdogo alikuwa anajinyea, anatawazwa. Leo anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Ndio maana kuna mahali pengine watu kuna madhehebu mengine inakuwa ni ugomvi utakapomwambia kwamba Yesu ni Mungu au Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa sababu tu concept hii haieleweki. Concept ya Yesu ilikuwa ni nini? Ndio hii ambayo nataka tuanze kuiongea katika vipindi kadhaa vinavyokuja hapa mbele, ili ipate kueleweka, ili watu wajue jinsi gani wanatembea, wapate kujua anaposema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, maana yake ni nini? Watu hawako huru kwa sababu tu hawajajua hivi vitu alivyovizungumza Yesu kwenye 14, anakuja anavizungumza 15, anavizungumza kwenye 16, 17, alizungumza vitu gani? Ili wakae huru, ili wafikie kwenye kile kitu ambacho kimezungumzwa kwenye Waefeso, ili wafikie kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo. Kimo cha cheo cha utimilifu wa Kristo ndio hichi ambacho Yesu anakizungumza. Msadiki ya kwanza, mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Ndani yangu.
Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Baba.
Yaani Mungu alipokuwa ananifunulia hichi kitu wakati huo huko nyuma, labda nikiongea hicho alafu muendelezo huo mwingine tutaendelea nao wiki ijayo. Nikiongea hicho, ni vizuri, unajua unapofundisha hapo ukatoa na testimony, inakuwa lile fundisho linakaa vizuri zaidi.
Inaleta linakaa kwa watu ya.
Baada ya mimi kujifunza hichi, kusoma hii 14 vizuri, nikaiangalia, nikaisoma, nikasema okay, ni sadiki ya kwamba mimi, anaposema mimi, Yesu anaposema mimi anamaanisha ni entity nyingine. Alafu anaposema Baba ni entity nyingine. Vitu viwili tofauti. Anasema msadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Maana yake ni kwamba nikisema mimi, maana yake mimi ni mwana. Mimi mwana niko ndani ya Baba. Na huyu Baba na yeye Baba na Baba kabisa, Baba ambaye leo ndio siku yao, yuko ndani yangu. Ni watu wawili tofauti. Lakini in fact ni mmoja. We are one. Mimi na Baba ni mmoja. Kwa nini? Kwa sababu yeye yuko ndani yangu na mimi niko ndani yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi ni Baba, mimi ni mwana pia. Kama Mungu akanifundisha kitu fulani. Anasema hicho umekielewa vizuri. Na nafikiri kama kuna mtu mmoja anaweza akawa ananielewa pia hapa sasa hivi ninavyozungumza. Akaniambia sasa okay, nataka nikufundishe prayer. Nataka nikufundishe prayer, maombi. Unajua watu wanapenda sana maombi. Alafu maombi yote wanaopenda wanapenda kwa sababu wanaomba afu wanasubiri yajibiwe. Si ndio? Mnafanya maombi alafu baadaye anajibiwa. Hata kuna nyimbo tunaimba anajibu maombi. Ana yani it's like bwana, I don't know. Guys, hebu sikiliza hichi ninachokisema leo. Nataka ukitapu hichi kitu ninachokisema leo. Anajibu maombi. Nani anajibu maombi? Baba. Yuko wapi? That's the point. Anajibu maombi, yuko wapi? Akaniambia okay. Now read, soma vizuri hiyo 14, isome, rudia rudia afu uone kitu. Sasa katika kurudia kwangu, kurudia kwangu, kusoma, kurudia, kusoma, kurudia, nikaja kugundua okay, huyu anajibu maombi anakaa ndani yangu. Kama vile alivyokaa kwa Yesu, kwa sababu Yesu ni kaka yangu. Ni mzaliwa wa kwanza, mimi ni mzaliwa wa pili. Kwa hiyo anaposema yeye baba anakaa ndani yake na yeye na mimi ndani, na baba ndani hivyo, na mimi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu baba anakaa ndani yangu na mimi nakaa ndani ya baba. Okay. Kwa hiyo nikiwa nimekaa hivi mimi si za pastor, baba yuko ndani yangu na mimi niko ndani ya baba. In fact baba amekaa hapa. Si ndio maana yake? Okay. Sasa mimi nikiingia kwenye prayer, Baba, katika jina la Yesu, asante baba yangu kwa sababu umeniamsha salama. Na kushukuru kwa sababu imekuwa hivi na hivi na hivi. Baba, naleta maombi yangu. Viatu vile vimefanya hivi. Baba, si ndio kama hivi? Unamuomba baba wa baba yupi? Sawa.
Nisaidie tu kwa niaba ya wanafunzi.
Huyu
Unamwomba Baba huyu yuko humu ndani.
huyu
Unategemea vipi? Yani unategemea anasikia au asikii?
anakusikia, si mnakaa wote,
Anakusikia kabisa. Na unategemea anaweza akajibu maombi?
anajibu.
Anajibu wakati gani?
Sasa unapokuwa unazungumza pale,
Unajuaje kwamba amejibu sasa?
unaweza kuona vinafanyika, vinatokea vile vinaweza kuvikiri, kuvizungumza, ulivyovisema, anaanza kufanya.
Ukumbuke kitu kimoja, Yesu anasema aliyoniona mimi amemwona Baba. Si ndio? Kwa hiyo appearance yangu ni Baba. Kwa hiyo naweza kwenda mbali zaidi, sio tu appearance yangu kwamba ni Baba, lakini pia na hata kusema kwangu pia kunaweza kuwa ni Baba. Ni kweli? Kwa hiyo Baba anaweza kusema kupitia mimi.
Kabisa kabisa.
Si ndio? Akaniambia okay, hiyo imekuingia akilini eh. Sema okay, now make your prayer. Fanya maombi yako. Nikawa nafanya maombi. Nazungumza. Baba, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Nikazungumza, nazungumza, nazungumza, nazungumza. Alafu nikamaliza nasema amen. Umemaliza kuomba eh. Now unategemea aje Baba ajibu eh. Atajibu lini? Nasubiri ajibu. Anasema no. Usisubiri ajibu. Kwa sababu Baba yuko ndani yako na wewe ndani ya Baba. Kama Baba yuko ndani yako, maana yake ni kwamba Baba anasema kupitia ndani yako. Sasa vipi unasemaje kama mwana alikuwa anazungumza kwa maombi, anaomba kwa Baba? Vipi Baba naye akijibu kwa mwana? Sijui kama Sam nimeongea sana. Vipi Baba akijibu kwa mwana kama mwana alivyoomba kwa Baba? Kwa sababu isiwe upande mmoja kwamba ni mwana. Mwana ameshaomba amemaliza. Vipi kuhusu Baba kujibu kwa mwana? Na asijibu kwa imani kwamba ninaamini amejibu. No. Kwa nini asijibu kwa sauti? Sam, ni vipi ukisikia Mungu anaongea, anakujibu?
Sawa.
Kwambia Sam, nimesikia maombi yako.
Nazungumza
Mwanangu, kumbuka kitu kimoja, nakupenda sana. Nilimtuma mwana ni brother afe kwa ajili yako. Na kwa sababu hiyo, hivyo ulivyoviumba ni vitu vidogo sana. Nitakupatia vyote. Vyote vimekuwa vya kwako. Amini imekuwa kwako. Kuanzia sasa tunafanyia kazi. Ni vipi ukisikia hiyo sauti? Lakini unategemea hiyo sauti isikike kutoka pasipoeleweka. Lakini huyo Baba yuko ndani yako. Kwa hiyo sauti inategemewa itoke kwako kujibu, kuthibitisha kwamba hayo maombi yamejibiwa. Kwa hiyo Roho Mungu akaniambia okay, now umekuwa kwenye position ya mwana, umefanya maombi, now switch to position ya baba. Jibu maombi. Nikafundisha hilo somo, nikasema answer your prayer. Jibu maombi yako. Unajibuje maombi yako? Kwa sababu Baba yuko ndani yako. Chochote unachokisema unaweza ukasema kama mwana, chochote unachokisema unaweza kusema kama baba. Kwa sababu aliyeniona mimi amemuona Baba.
baba.
Kwa hiyo unakaa kwenye position ya baba, unajibu maombi. Kwa hiyo nikawa nafanya maombi yangu kwa mtindo huo. Leo mimi namwambia mtu mmoja kama ataamini hichi ninachokisema kwamba unaweza ukajibu maombi yako. Acha biashara za kumsubiri Mungu kujibu maombi yako. Kwa sababu Mungu alishafanya akamaliza. Alafu mamlaka yote na uweza na nguvu vyote na kila kitu alishatupa sisi cha Baba. Kwa hiyo nini tunafanya? Tunatakiwa tufanye kazi ya Baba sisi wenyewe. Na tufanye kazi ya mwana sisi wenyewe. Tunafanya kazi ya mwana ya kuomba, lakini tufanye kazi ya Baba ya kujibu maombi yale ambayo tumeomba. Unajibuje? Jibu kawaida kabisa kama ulivyoomba. Jimmy, nimekusikia. Yaani unakuwa kama wewe, unajua hivi vitu vya imani viko kama chizi. Jimmy, nimekusikia. Kuna mama mmoja
Fuse moja ndio ikatike.
kuna mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Lui. Nani usijui kama anamjua Mama Lui. Zamani zile wakati nimeanza anza kujua jua haya mambo ya kiroho na nini, tulikuwa tunaendaga huko Eliza tena alinipeleka huko. Wakati huo ndo na mmendea. Sasa ananivuta kunipeleka huko kwenye mambo hayo ya huyo Mama Lui. Walikuwa wanafanya maombi, wanafanya maombi, wanafanya maombi, wanafanya maombi. Alafu katika ile maombi wakifanya, afu mtu mmoja anaibuka anazungumza. Anasema kwamba nimesikia maombi yenu. Nimesikia maombi yenu na nini hivyo vitu kama hivyo, anayajibu. Alafu watu wanashangilia, wanafurahi. Anashangaa, kwani hao wanafanya nini? Mbona siwaelewi? Unaelewa? Sasa baadaye nilipokuja kusoma hichi nikakiona okay, kwa hiyo you can answer your prayer. Kwa sababu Baba yuko ndani yetu. Kama Baba yuko ndani yetu, yuko katika kutusubiri sisi tuseme, tuzungumze. Kwa nini? Kwa niaba yake, kwa sababu tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Naye akatawale, akafanya kila kitu kama sisi tunavyofanya. Akafanya uumbaji kila kitu kama sisi tunavyofanya. Kwa hiyo mamlaka yote tunayo sisi.
Unapofanya maombi usisubiri yajibiwe, jibu. Yazungumze, yajibu. Yajibu kivipi? Switch. Kama mimi naongea na ninavyoongea ni vitu vya ajabu. Kuna mmoja anasema huyu pastor anaongea wenda wazimu. Ndio, vitu vya Mungu vipo hivyo. Ukisoma kwenye Wakorintho anasema vitu vya Mungu viko vya kijinga. Havitaki vitu visiwe vya, yaani vikiwa vya ukiona havina logic.
Sio vya logic.
Vitu vya Mungu havina logic. Vipo hivi. Yaani ukiviangalia vipo vya kijinga, lakini vinafanya kazi kwenye maisha yangu, vimefanya kazi. I answer my prayer. Najibu maombi yangu. Nafanya maombi, nikimaliza najibu. Nakaa position ya mwana naongea, nikimaliza kuongea position ya mwana na switch, nakaa position ya baba najibu. Sema imekuwa hivi mwanangu Siza, nimesikia ulichokiomba, na hichi nitakifanya hivi, nitakifanya hivi, nitakifanya. Mungu anaheshimu maneno yake. Mungu anaheshimu maneno yake na maneno yake ameyatia ndani yetu. Anamwambia Yeremia, anamwambia nimetia maneno yangu ndani yako. Anayaheshimu, anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Neno lake linatoka kwa nani? Kwako wewe. Sasa tusibaki, sasa sisi tumebaki kwenye maombi, maombi, maombi. When are we going to answer? Ni lini yanaenda kujibiwa haya maombi? Haya maombi tunayajibu sisi wenyewe kwa sababu mamlaka na uweza na nguvu vyote tumepewa sisi kama wana. Aliyetuona sisi amemuona Baba, kwa mujibu wa brother Yesu alivyosema. Ndio maana pale mbele anasema mtu yoyote atakayeamini maneno haya ninayosema atafanya kazi zote ninazofanyazo mimi, tena zaidi ya hizi. Kwa nini? Kwa sababu Baba, ukisoma huko mbele, tutaenda wiki ijayo tutaendelea kusoma. Kwa sababu mimi na Baba tunakuja, tutakaa tukae tufanye makao ndani yake.
Double impact.
Double impact. Baba yuko ndani yangu, mimi ndani ya Baba. Answer your prayer. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusihi tunapoenda kumaliza. Leo nimeongea tu maneno machache, lakini ni kitu cha msingi, kitu kikubwa. Najua unayo matatizo mengi yanakutatiza, mengi sana. Umeshaomba, umeshafunga, umeshafanya nini, unasubiri majibu. Lakini leo nataka nikwambie majibu unayo ndani yako. Kuanzia sasa hivi anza kufanya maombi yako uliyoyafanya kama mwana. Ukimaliza switch kama baba, jibu maombi. Sema nashukuru, nimekusikia mwanangu, nimekusikia kabisa, na yote ninayofanyia kazi, na yote yamekuwa, hakuna moja litakalopita, kila moja litafanyika. Na baba ana tabia moja, anaheshimu maneno yake, anaheshimu maamuzi yake, na maamuzi yake ni haya: alitupa mamlaka yote akayaweka ndani yetu, tufanye tutakavyo. It's a blank check. Kama ni blank check, tuchukue ile blank check tuandike amount unayoitaka.
Amount unayoitaka.
Write your blank check. Usisubiri wakuandikie, kwa sababu umepewa cheki ambayo iko blank check. Ni cheki iliyo wazi, iliyofunguliwa, inaenda kuchukua pesa wakati wowote, lakini kiwango unaandika we mwenyewe. Sasa siku zote mnasubiri kuandikiwa. Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye leo ni siku ya wababa, na yeye ndio baba mkuu kuliko mababa wote, ametupa cheki iliyo wazi tuandike tu, na cheki yenyewe iliyo wazi ni maneno ya vinywa vyetu, tujibu maombi yetu. Mungu amekubariki sana. Usikose kutuma message kwenye hizo namba zinazopita, sema jambo, uliza jambo unalotaka kuliuliza, lakini pia karibu kwenye darasa tunajifunza kule Stakishari kuanzia saa 3 siku ya leo na siku ya Jumanne tunajifunza pale maneno kuanzia saa 11. Mungu amewabariki sana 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 sana, nawapenda.
Maneno ambayo ameongea Pastor Caesar, naomba nigongelee msumari kutoka kwake Paul Clement akisema Mungu halisi. Anataka nigongelee hapo msumari kwamba haya maneno yanakwenda yanasindikizwa na wimbo kwake Paul Clement, alafu baada ya hapo utaona wimbo kwake Josephine Mbena akisema mataifa yote, alafu tutarejea hapa. Nikusisitize tu umeyasikia hayo maneno na najua una kiu. Pastor Caesar, wiki iliyopita messages zilikuwa nyingi. Wengine wakiomba namba yako ya simu, wengine wakisema uko wapi. Nataka niwaelekeze kwa njia rahisi.
Okay.
Namba imepita hapo kwenye skrini yako, ichukue. Alafu Caesar, huwa una utaratibu watu wa kupiga simu huwa zinapokelewa kwa ajili ya kuelekeza.
Yeah. Wapige tu simu.
Kwa ajili ya kuelekeza.
Yeah, wanaelekezwa. Namba hiyo hiyo.
Kwa sababu kuna watu wengine wanauliza bwana, tunapiga namba ipokelewi. Wengi wamekuwa wakiuliza hivyo.
Okay.
Natuma message.
Atume message ili ijibiwe, ili aelekezwe.
Tuma message yao lakini vile vile akipiga pia anapokelewa.
Okay. Okay, ukifika Ukonga, kama umetokea Tazara, kama umetokea Pugu, ukifika njia panda Segerea, ukiingia tu njia panda Segerea, ukiuliza kituo cha polisi kilichokuwepo cha Stakishari, basi ukiuliza tu bwana wapi ambapo huduma ya Pastor Caesar ilipo, ni hapo hapo tu, kila yani ni simple, wala upige hata utembea tu sijui 10 wala ngapi, ni hapo hapo utaona tu Press Club, utaweza kufika hapo na kuweza kushirika ibada asubuhi ya leo. Mungu halisi kutoka kwake Paul Clement, alafu tutakwenda kuona Josephine Mbena akisema mataifa yote. Wakati sisi tunapumua, tukirudi tunarudi na Dr. Heri hapa. Endelea kubarikiwa.
Samehewa.
Samehewa,
Samehewa,
samehe kwa upendo tu ndiyo silaha, kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha, kwa upendo tu.
samehewa, samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, Huoni tumaini tena, Mlango wako uko wazi, Mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, sababu umesamehewa.
Samehe, samehewa, samehe.
Ya, namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe uliokuwa unatusikiliza ukiwa uko hewani, na Mungu amekubariki sana. Ungana nasi tena, tutakuwa hewani kuanzia pale saa 5 katika saa ya neema ambayo tutakuwa live moja kwa moja kutokea Grace Club. Mungu amekubariki sana. Barikiwa sana.